Kenya iko na watu wa kutosha waaminifu, unaweza kuchagua kutoka wodi yako. Kenya iko na watu wa kutosha waaminifu, unaweza kuchagua kutoka constituency yako. Kenya iko na watu wa kutosha waaminifu, unaweza kuchagua kutoka kaunti yako. Na Kenya iko na watu wa kutosha, kiti ya juu ya urais unaweza kuchagua ambao ni waaminifu. Tuache kukaa kama watu wamekosa hope. Mnataka turudi nyuma, watoto wetu kesho wapiganie vyama vingi? Tulitoka huko na Misri haturudi. Tusikizane hivyo. Kwa hivyo haifai mtu yeyote atuambie sisi sote twende kwa chama moja. Na ndio leo mmeitwa, sio watu wa NARC Kenya peke yake, mliitwa viongozi. Mimi ni wana Kenya na si kuja na recruitment form. Hiyo tutafanya baadaye, sababu uko na uhuru wa kuwa kwa chama ingine na sio NARC Kenya peke yake. Ukivutiwa na NARC Kenya, ukivutiwa na NARC Kenya wakaribishwa. Ukivutiwa na chama ingine, na Mount Kenya iko na vyama vingi, wakaribishwa pia. Lakini wacha hizo chama zetu zote ishirikiane, na ndio unaona tukisimama na ndugu zangu kusema this is Mount Kenya Unity Forum. Leo nimekuja peke yangu tukiwa na Profesa Naituri na wengine, lakini tumekubaliana tutaanza kutembea Mlima Kenya tukiwa watu wa Mount Kenya Unity Forum, kumwonyesha tuko pamoja. Lakini sababu masaa haiwezi ngojea, mimi nilikuwa tayari nikasema nitatangulia na nitarudi tukirudi na wenzangu, sababu safari moja haiwezi tosha. Tumekuja tuanze mjadala, ndivyo tuanze kufikiria. Tukija na wenzangu tuwe mjadala bado unaendelea. Tumekubaliana. Kwa nini tunataka vyama vingi? Tuliona tabu ya chama moja. Imagine tupatie chama moja nguvu katika Kenya yote, sio Mount Kenya peke yake kwa walio wengi. Vile tulipatia Jubilee kwa Mlima Kenya na sehemu zingine. Ukinena wakuu wa chama wakukasirikie, unatumiwa barua, unaambiwa utatupwa nje. Huwezi hata kuwakilisha, sababu kama unafuatilia maneno ya corruption na mwenye kufanya corruption ako na marafiki zake kule, utatishwa ya kwamba utatupwa nje ya chama, na ukitupwa nje si utakosa kiti. Watu wananyamaza. Tena nyumba moja hatuwezi tukatoshea. Hata kanisa nyumba moja unakuta watu wanaenda watu sita, kila mtu kanisa yake. Wacha watu wawe na uhuru wa kusimama mahali wanataka. Nataka kukumbusha 2017 Jubilee, not Jubilee, TNA na URP wakasema wavute vyama vyao, wakaunda Jubilee. Wakaambia kila mtu anawasupport, wacha chama yako uingie ndani ya nini? Si sasa watu wanatafuta zile vyama walifutilia mbali. NARC Kenya tulikataa, na hata wenzangu wakaniambia ukitaka kwenda enda peke yako, NARC Kenya haiendi. Nikasema hata mimi siendi mahali. Sasa wale waliingia nyumba moja, mimi nilikuwa naona rais na mdogo wake wakitembea kwa furaha, wakivaa shati moja na tai moja. Leo hii twawaona aje wenzetu? Ndio nakuuliza, huoni iko shida watu wakijilazimisha kwa nyumba moja ambayo haitoshi? Tutakoseana heshima, tushaona. Sasa hatukumbuki enzi ya KANU peke yake, tushaona. Na kama wewe umeteseka kwa chama ambayo mlienda nyote, usituambie sote tuingie pamoja, nani anataka kuteseka vile mmeteseka? Nataka kukuambia leo unaweza chagua yule president utataka bila kuingia kwa chama yake. Mi nilichagua Uhuru nikiwa NARC Kenya na tukampigia debe. Hapa 2013 Munya na Kiraitu walikuwa kwa basi na wakachagua nani? Uhuru. Na Meru ikawa ni Basi Deputy President na President 2013, kila mtu alikuwa chama yake, wakaungana na wakaweza kufaulu.
Kenya, according to the constitution, is a multi-party democratic state. So anybody who is telling me about one party, just remind them what we went through under KANU, but also remind them about URP and the TNA. The crisis right now in Jubilee will not be existing if the URP and the TNA never got together. So anyone who is asking us to bond one bus, I think he has not read the constitution. Go and read the constitution. Kenya is a multi-party democracy. So the people of Mount Kenya reserve the right to choose whoever president they want to choose, the party notwithstanding, because you can vote. I can be a Democratic Party member and vote for the president in NARC Kenya, or vote for the president in UDA, or vote for the president in One Kenya Alliance. You don't have to belong to a party to vote the president of your choice. So I think I could advise those fellows to think a bit more carefully and don't underestimate the intelligence of the people to understand what you are telling them. It's very risky. Let me tell you, going into one party for the people of Mount Kenya is extremely risky business. It's risky because what is happening in Jubilee will happen in that party if you all go to that party. People need to remain in their parties and they still be Kenyans. That's why we say in multi-party democracy. We want the vibrancy of many parties. I think going in one party is not an advantage to the deputy president. I don't even know why he's insisting on that, because you will force people to now go to the people who want to welcome them with their parties. Because you have to understand this, a party is somehow like a house, okay? So you are in a house, someone tells you, bring yours down, come to mine. Do you understand? Now when you are in his house, he can tell you to walk out any time you disagree. Okay? So I think the deputy president needs to open the space. He needs to understand the law is this is a multi-party democracy republic. So he needs to open the space. And he opened the space, he's going to get the people to support him. People will support him regardless of which party they are. But insisting on one vehicle for the country is not a clever thing. We are going to always have a coalition in government. We are never, there is nobody who is going to be able to form a government alone. And you know, for the last 5 elections has been coalition in government. We had Nusu Mkate government, that was a coalition in government. Jubilee itself is a coalition between TNA and the URP. You understand? Even the coming government is going to be a coalition government. Because it will be a coalition government, just prepare your house. During the negotiations, you negotiate on your principles. Okay? If you are agriculture and you need agriculture supported, and the person agreed to support agriculture, you join the person. So this is a season for coalitions. It's not a season for monolithic parties. We finished that with the KANU, and now we are finishing with the Jubilee. I mean, is in Jubilee up house? So why someone is telling you to create another Jubilee? So I think they need to think carefully, and they need to allow us the freedom to exercise our rights, our democratic rights, under any party that you choose.